Ni diwani wa kata ya Chipogolo, pia ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Nimewiwa kugombea nafasi hii kwanza kama katiba ya chama inavyoniruhusu kwamba kila diwani anayo haki ya kugombea nafasi ndani ya chama. Hivyo basi nimegombea nafasi hii nikiamini kwamba ninaweza na naweza kuifanyia kazi. Pili, naijua wilaya ya Mpwapwa vizuri, changamoto zake. Nahitaji wenzangu walikofikia na walikoishia niende nikaendeleze. Najua Mpwapwa na changamoto zake, nashirikiana na madiwani wenzangu wateule ili kuiendeleza Mpwapwa mpya. Nia na madhumuni ni kuijenga Mpwapwa mpya. Naingia kwenye nafasi hii nikiwa mwenyekiti wa halmashauri kwa ajili ya kuipeleka Mpwapwa yetu. Najua sasa hivi tuna kasi ya rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, mchapa kazi. Hivyo basi nataka tuende naye na kasi kama rais wetu anavyosema. Naahidi kwamba sitomwangusha na sitowaangusha.
Kwa majina yangu kwanza ninaitwa Baraka Joseph Habari, ni diwani wa kata ya Berege. Kwanza kabisa nianze na kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi, lakini pia heshima kubwa kwa chama changu cha Mapinduzi kuniteua na kuona kwamba ninaweza kufaa na kutumikia nafasi ya wenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Mpwapwa ni wilaya kongwe na tunahitaji kutoka mahali tulipo kuelekea sehemu nyingine katika namna ya mabadiliko chanya. Vipaumbele au maono ambayo niko nayo katika nafasi hii endapo nikipewa ridhaa, kwanza kabisa kuhakikisha changamoto za wilaya hii zinaenda kutatuliwa moja kwa moja, ikiwemo changamoto kubwa katika wilaya yetu ni changamoto ya maji, hasa katika vijiji pamoja na kata za wilaya hii ya Mpwapwa. Lakini pia kuna changamoto ya miradi mingi ya wilaya hii. Naweza kusema endapo nitapewa hiyo ridhaa, nitaisimamia kwa umakini na ukaguzi halali na kuhakikisha inakamilika kwa wakati na kuhakikisha Mpwapwa yetu inabadilika na kusonga mbele zaidi. Kitu kingine ambacho ninaweza nikakisemea katika nafasi hii endapo nitapewa ridhaa ni kuhakikisha kweli Mpwapwa yetu kuna shida ya barabara. Nadhani kwa kushirikiana na uongozi wa majimbo kwa maana ya wabunge wangu wawili, nina imani tunaweza tukakamilisha hiyo kero ikaisha.
Kwamba kwanza kabisa mimi ni kiongozi mzoefu, waniamini na wataona tofauti darasani, kupita darasani na kusomea mambo yote kwa ujumla. Mimi hapa nina PhD ya siasa, PhD ya siasa naifahamu sana Mpwapwa. Kwa hiyo ule uzoefu wangu ndio utakaofanya maendeleo yapatikane Mpwapwa, na kwa sababu mimi ndio nilikuwa makamu mwenyekiti na mwisho kabisa baada ya miaka miwili ya mwisho nimefanya kazi mpaka halmashauri ya wilaya Mpwapwa imepata certificate, hati safi, labda kwa lugha nyingine, hati safi kabisa. Na nakwambia, naahidi sasa hivi baraza letu lina vijana wengi waliosoma, wao ndio sasa wanakuja kutoa changamoto kwetu sisi kama viongozi, na wasiwe na tatizo na sisi, wao ndio watatupa sisi nini walichokuwa nacho. Lakini kuna tofauti kati ya elimu, hiyo lazima wajue, elimu na akili.
Taaluma, elimu na akili.
Kila mwanadamu anapozaliwa na akili, kila mwanadamu, lakini kuna kujiendeleza na kuendelezwa.
Mimi kwa jina naitwa Mheshimiwa Diwani Robert Daudi Mauya, diwani wa kata ya Mtera. Mimi kama diwani wa kata ya Mtera na ni mjumbe katika kikao hiki cha madiwani, tunakusudia kuchagua mwenyekiti wa halmashauri ambaye atasimamia halmashauri yetu kwa mambo yote. Lakini pia tunahakikisha kwamba tunapata mtu ambaye atakuwa msemaji wetu mzuri, hasa kwa wataalamu wetu wa serikali, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Maana wataalamu walioko chini ya halmashauri ndio watekelezaji wa ilani, na sisi tunategemea wakitusaidia vizuri 2025 tunakuwa na jambo la kusemea, na ndiyo malengo.
Tume ambaye sasa ndio nataka kuingia nagombea nafasi ya uwenyekiti. Labda niseme mimi siendi kujifunza kazi pale halmashauri. Kazi ya udiwani naifahamu, kazi ya uwenyekiti naifahamu, na changamoto za Mpwapwa nazifahamu. Kwa hiyo ndani ya zile changamoto za Mpwapwa, kwanza moja, ustawi wa wananchi wetu.
Mbili, maendeleo ya wananchi wetu. Tatu, kero kubwa za wananchi wetu. Hizo zote ndizo zinazosukuma mimi nikawe mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, na kwa sababu nazifahamu, nitashirikiana na madiwani wenzangu wote. Mimi katika kata zote za Mpwapwa, huniambii, kata zote nazifahamu changamoto zake na kila kitu, na miradi tuliyoianzisha ambayo sasa nataka mimi niende nikaimalizie, kwa sababu nilikuwa makamu mwenyekiti. Bila wasiwasi wowote nitazifanya hivyo nikishirikiana na madiwani wenzangu wanaojua utendaji wangu wa kazi, wao wanipe kula nifanye kazi. Asante sana.
Wowote na saa yoyote, usisahau kusubscribe Mpwapwa TV, bonyeza kengele unaiona chini ya video hii uweze kusubscribe. Asante.